Ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo kwa neema na kibali cha uhai, kwa vile Bwana umetulinda na umetuwezesha kutoka Bwana Baba wa mbinguni Monday ama kutoka Sunday tulipotoka mahali hapa. Bwana umetulinda hiyo safari yote ya wiki mzima. Ni wengi wamekutana na mambo makubwa, na ni wengi Bwana wameumia, ni wengi Bwana wanalia, ni wengi Bwana hata hawako hai siku ya leo, lakini sisi umetuwezesha kuingia mahali hapa Bwana. Baba, tunasema kama Joshua alisema ya kwamba yeye na familia yake watamtumainia Bwana. Tuko hapa Yesu, tumeamua sisi na familia zetu tukutumikie Bwana. Usitupite Bwana katika kila jambo. Wewe Bwana jidhihirishe na uonekane katika maisha yetu Bwana. Badilisha kile ambacho hakiwezi kikabadilika kwa mwanadamu. Najua kwamba siku 1,000 machoni pa mwanadamu ni siku moja mbele zako Mungu. Naweza ikawa siku ya leo ndio umetumana kwa sababu ya mwanao. Naweza kuwa leo ndio umetumana kwa sababu ya mtu mahali hapa Bwana. Umtie moyo baba yangu, umuinue, mbariki Jehova. Kwa neno hili baba yangu ambalo nimesimama mbele ya watu wako na kulilete, naomba unitumie kama chombo. Naomba Bwana Mungu wangu nikumbuke, nitumike vile utakavyo, mapenzi yako itimie kwa neno lako Bwana Mungu. Niko hapa, nikumbuke, kumbuka watu wako Jehova, kumbuka mtumishi wako, kumbuka wazee, kumbuka wamama, kumbuka wanarika, kumbuka watoto wachanga mahali hapa Bwana Mungu, utende sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa nafasi hii, asante kwa neno lako, ukainuliwe na ukatukuke, maana Bwana unaweza. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi tu. Basi na ufungue nami katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 13, Ezekieli 13. Kitabu ni kile cha Ezekieli 13 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 20. Haleluya. Ezekieli 17 mstari wa 17 mpaka 20. Maandiko inasema 13, kifungu ni cha 13 mstari wa 17 mpaka 20. Soma kama vile imeandikwa. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya mbindi za watu wako, watambilio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya kichwa, juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mnaninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makozi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuizuia roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikiliza uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Haleluya. Anaitwa Ezekieli, mtu wa Mungu ambaye kipindi fulani watu walikuwa wanafanya mambo ambayo haikuwa inampendeza Bwana, na ikamtokea sauti ama ikamtokea malaika wa Bwana, ama wacha niseme sauti ikamtokea Ezekieli mtumishi wa Bwana, ikamwambia kwamba na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya mbindi za watu watambilio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Bwana akatumana kwa Ezekieli Kwa sababu kuna vitu ambazo zilikuwa zinafanyika ambazo zilikuwa ni kinyume cha Bwana ama zilikuwa ni kinyume cha mapenzi ya Bwana kwa wateule wake. Na ndio Bwana akajitokeza kwa Ezekieli akamwambia, wewe mwanadamu, kaza uso wako ukawaongeleshe watu ambao wanatabiri kwa akili zao wenyewe, ambao wanafanya mambo ili kuondoa kizazi kile Mungu aliweka kimwabudu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akamwambia, kaza sauti yako uende ukawaambie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekuja tuongelelee kuhusu mbweha, wale ambao wanatumwa katika nyumba ya Bwana kuvunja mioyo watu wale ambao Bwana ameweka wamtumainie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu unapoangalia mambo vile inaenda sana sana ya kiroho, inakuwa unapata kuna watu fulani wamejitoa ili wakaweza kumtumainia Bwana, ame Bwana ameweka wapo ili wakaweza kumtumikia, lakini kunatokea watu ambao wanatabiri kwa midomo yao, wanatabiri kwa sauti zao, wanatabiri kwa vinywa zao, wanatabiri kwa akili zao, ili waondoe watu wa Mungu katika barabara ile Mungu amewaweka hapo wamtumikie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akamwambia nini mstari wa 18? Ya kwamba useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Inauliza ya kwamba je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ningetaka nianzie mahali nikwambie mtu wa Mungu, wakati Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi ya kwamba nimewatuma kama wanakondoo katikati ya umbwa mwitu, ni kwa sababu wale umbwa mwitu hutuma katika kundi la Bwana, nia yao haikuangi mzuri, nia yao haikuangi kuendeleza kile ambacho watu wa Mungu wanaendeleza. Nia yao inakuanga kuwapunguza, nia yao inakuanga kuwatoa katika njia, nia yao inakuanga, yaani inakuanga nia yao ni kujisifu na kujijengea imani yao na kujenga nyumba zao ili sifa ziwarudie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati mbwa mwitu ako katikati ya wanakondoo, nia yake inakuanga apate chakula, nia yake inakuanga ashimbe, maana akishimba yeye hana haja ya kitu kingine, yeye analilia tumbo lake kwa sababu yeye ni mbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo nimekuja tuongee leo kuhusu mbweha, wale ambao wametumwa katika kazi ya Bwana waweze kuondoa watu katika mipango ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu ambao kazi yao ni kuhukumu wateule wa Bwana, kazi yao ni kuangalia mahali kuna tatizo ili waweze kuondoa watu badala ya warejeshe katika njia ya ukweli. Nia yao ni kuwatoa katika njia ya Bwana, wakiwaambia ya kwamba njia sio hii, njia ndio ile, ili wawaondoe katika mipango ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akasema ole wao wale wanawake ambao wanashona ilizi katika mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yule adui ole wake ambaye ameingia katika nyumba ya Bwana na nia yake si kumwabudu Bwana, nia yake si kushika watu mkono ili wamtumikie Bwana, nia yao ni aondoe watu katika mipango ya Bwana. Nia ya umbwa mwitu ama nia ya mbweha ni kuondoa mipango ya Bwana katika roho za watu, kuondoa mipango ya Bwana katika kanisa la Bwana ili wakaweza kuanguka. Na leo wamejaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamejaa kila mahali watu kama hawa ambao nia yao si nzuri, ambao wametumwa kuvunja roho za watu wasimtumikie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jana nikiongea na mtu mwingine nikimwelezea vile nilisikia mwanadada mwingine akiongea, nilijua dunia si nzuri na dunia mahali inaelekea inaenda kuisha. Nikasikia yule mwanamke anasema Yeye amekatiwa na wanawake wengi sana. Na akaulizwa, wewe ni mwanamke unakatiwa na mwanamke mwenzako aje? Sijui usingizi ilitoka wapi, mimi nikalala, maana ilikuwa saa 7 hivi. Yule walikuwa anaongea na yeye akamwambia kuna chama inaitwa sijui LGBTQ kitu kama hiyo. Akamwambia hiyo chama inalipa vizuri, ukiingia hapo fedha si shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kitu ya kushangaza ni kwa yule mwanadada wakati alisema yeye huongeleshwa na wanawake wengi ili wafanye mambo yao, alisema kitu ya kwanza, alisema mimi nimeokoka, I'm a Christian. Alafu baada ya kusema yeye ameokoka na yeye ni Christian, akaanza sasa kuongea mambo ya vile yeye ukatiwa na wanawake wenzake, na huyu mwingine naye anamwambia kuna hiyo chama na inalipa vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mbea ambao wametumwa katikati ya watu wa Mungu. Sasa wewe niambie, ule mtu akienda akutane na mtu ambaye amepingwa na maisha vizuri, na ambiwe ile chama inalipa, ataenda huko ama ataenda? Ataingia, maana anaona vile maisha inampinga. Yeye ataingia tu asaidike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hivyo ndivyo dunia ya leo ilivyo, hata kwa kanisa la Bwana watu wanaingia hapo na nia yao si kumtumikia Bwana. Maana huwezi ukasema umeokoka alafu unaanza kusema mambo ya LGBTQ sijui wanalipa vizuri ama nini. Bwana Yesu apewe sifa. Utaambia watu Illuminati inalipa vizuri, inalipa vizuri wapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo mbea wamejaa kila mahali, ambao wanaondoa watu katika mipango ya Mungu na kuwaambia njia sio hiyo, njia ndio hii. Na watu nao wamekataa ile ukweli, wanataka wafuate nia zao wenyewe, wafuate walimu wao wenyewe ambao wanawapoteza, wanawaambia njia sio hii, lakini wanapotezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikuongelesha asubuhi ya leo ya kwamba mtu wa